Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, leo kwa mara nyingine tena tumekutana katika vipindi vyetu na katika darasa zetu hizi za adhkar na dua. Na leo biidhnillahi taala tunakwenda kuileta dua hii, na kama anwani yetu ya kichwa cha habari inasema, isikupite Ijumaa hii bila kufanya dua hii. Isikupite Ijumaa hii bila kufanya dua hii. Leo ndugu yangu katika imani, tunakwenda kuitazama aya moja tu, aya ambayo ukiisoma inakwenda kukufungulia yale ambayo yamefungika katika masuala ya kipato, katika masuala ya ndoa, katika masuala yote ambayo kwamba wewe yamekuwa magumu, basi hii ni aya pekee ambayo inakwenda kufungua yale ambayo yaliyofungika. Na unaisomaje? Sikiliza utaratibu wake na namna gani utaiendea na namna gani utakwenda kuisoma aya hii biidhnillahi taala. Lakini kabla sijaileta, niwakumbushe ndugu zangu katika imani kwamba leo ni siku ya Ijumaa, na tunafahamu Ijumaa ni sayyidul ayami, ni bwana katika masiku. Kwa tusisahau ndugu zangu vile vile kwenda kuswali katika misikiti mbalimbali ibada hii ya Ijumaa, na ni sunna kuwahi mapema msikitini biidhnillahi taala. Kadhalika vile vile jitahidi sana kabla hutuba ya Ijumaa haijaanza uwe tayari umeshaingia na kuswali tahiyatul masjid na kujiandaa na kusikiza hutuba ya Ijumaa. Kwa hiyo huu ni ukumbusho ambao ningependa kuwakumbusha ndugu zangu katika imani. Twende sasa tukaiangalie aya ambayo leo tunakwenda kuizungumza biidhnillahi taala. Kwanza nikuelekeze ni aya gani na inapatikana katika sura gani na ni aya ya ngapi. Hii ni aya ambayo ina maneno 10 na ina herufi 36. Ni aya ambayo ina maneno takriban 10 na ina herufi 36. Aya hii inapatikana wapi? Aya hii labda nikusomee kwanza alafu nikwambie inapatikana sehemu gani. Aya hii inasema, Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Ndugu zangu Waislamu, hii ni aya nambari 10 au ni aya 10 iliyomo ndani ya Surat Al-Kahfi. Aya hii ndugu zangu katika imani yenyewe ina maneno takriban 10. Ina maneno takriban 10. Lakini vile vile hii aya ina herufi 36. Ina herufi 36. Utakachofanya, utajumlisha, utafanya 36 mara 10 utapata 360. 36 mara 10 utapata 360. Hata kama utasema ufanye 10 mara 36 itakuja pale pale 360. Ndo idadi ambayo utakwenda kuisoma aya hii biidhnillahi taala. Na Ijumaa hii ya leo sikwambii ni muda gani, muda wowote utakaopenda wewe mwenyewe unaweza ukafanya. Japo mara nyingi mimi wanahusia sana tufanye katika nyakati za baada ya salatul asri. Ndio nyakati ambazo mara nyingi wanapenda sana, ndio na nyakati ambazo kauli yenye nguvu kabisa kwamba inasemekana ndio nyakati, ndio ule muda ambao saatul ijaba ni muda wa kujibiwa dua. Kwa hiyo utakwenda kufanya hivyo. Sasa usomaji wake nisikize nikupe utaratibu sasa. Utaratibu wake ni huu. Utaisoma hii aya mara 360. Mara 360. Lakini kila unaposoma ukifika mara 100, ukifika Mara 100. Ukifika mara 100 kuna dua utaisoma. Utasoma dua hii, isikilize kwa makini sana ukifika mara 100. Na hii aliisoma Nabiullahi Musa alayhi salam. Baada ya kuisoma hii, basi Mwenyezi Mungu alimpa mke, Mwenyezi Mungu alimpa watoto, Mwenyezi Mungu alimpa kazi, na Mwenyezi Mungu alimpa chakula, na vile vile akapata makazi ya kuishi baada ya kusoma dua hii. Kwa hiyo utakwenda kuisoma biidhnillahi taala. Kwa vile tunakwenda kufungua mambo yetu, tunakwenda kuyafungua yale yaliyofunga, tena tunaenda kuisoma ndani ya siku ya Ijumaa ambayo Mtume anasema kuna muda ambao ukiomba dua basi dua yako huwa hairudi bure biidhnillahi taala. Dua yenyewe ni hii. Ukimaliza kuisoma hii aya, utasoma dua hii, utasema rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi faqir. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi faqir. Hii utaisoma mara saba. Utaisoma mara saba. Ukimaliza kuisoma hii mara saba, utasoma dua hii. Utasema Allahumma inni as'aluka khairan mas'ala wa khaira du'ai wa khairan najahi wa khairal amali wa khaira thawabi wa khairal hayati wa khairal mamati. Nairudia tena hii dua, yani baada ya kumaliza kusoma rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi faqir, utasoma Allahumma inni as'aluka khairal mas'ala wa khaira du'ai wa khaira najai wa khairal amali wa khaira thawabi wa khairal hayati wa khairal mamati. Wallahi ladhim, dua hii na aya hii kama utaisoma biidhnillahi taala, wallahi Mwenyezi Mungu atakwenda kufungua mambo mengi sana kwako. Mwenyezi Mungu atakwenda kukufungulia kila kile ambacho kimefunga, kile kile ambacho unakiona wewe kizito, kila kile ambacho unakiona wewe kigumu, Mwenyezi Mungu atakwenda kukufanyia wepesi katika hilo. Niwakumbushe tu dua hii. Yuko ndugu yetu mmoja anaishi katika nchi za ughaibuni. Alikwenda yule bwana akawa anatafuta vibali vya kuishi. Amesumbuka sana na swala la vibali. Miongoni katika dua ambazo kwamba binafsi yangu nilimtumia na akanambia mimi nitakuwa ninasoma na kuomba na wewe unifanyie dua hii. Ikawa tunaifanya hii kila, nikaambia kila siku ya Ijumaa na Jumatatu basi tufanye dua hii. Na kweli tulifanya Ijumaa, Ijumaa, Jumatatu, Ijumaa, Jumatatu mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfungulia. Na ninakumbuka tulisoma kwa muda wa wiki tatu, tulisoma kwa muda wa wiki tatu, tukasoma wiki ya kwanza, tukasoma wiki ya pili, ile wiki ya tatu kwenda ya nne, Mwenyezi Mungu akawa amefungua lile jambo. Kwa nini? Ukiisoma kwa nia, ukisoma hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda anafungua biidhnillahi Ta'ala. Narudia tena ndugu zangu, hii aya nimesema inapatikana katika Suratul Kahfi aya nambari 10, Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Ukimaliza hapo unasoma dua hii, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi faqir. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi faqir. Baada hapo ndio unasoma dua hii, Allahumma inni as'aluka khairal mas'ala au al-mas'ala wa khaira du'ai wa khaira najahi wa khaira al-amali wa khaira thawabi wa khaira al-hayati wa khaira al-mamati. Ni dua muhimu sana, ni dua nzuri sana, ishike kamate biidhnillahi taala, utakwenda kuona muujiza mkubwa sana kupitia dua hii. Ifanye katika Ijumaa hii ya leo, ishike katika Ijumaa hii ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukufungulia yale mambo ambayo kwamba wewe unaona magumu, unaona wewe na wewe kwamba haya yamefunga, Mwenyezi Mungu atakwenda kuyafungua biidhnillahi Ta'ala. Kwa leo tuishi hapa, tuwahi misikitini mapema tukapate Ijumaa, na tuwahi kabla hata khatibu hajapanda juu ya mimbar inshallah, na tuwe hadhiri kusikiza hutuba za Ijumaa, na hii ndio sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inshallah ndugu zangu, niwaombe wale ambao wanapita katika chaneli yetu hii lakini bado hawajasubscribe, basi wasubscribe ili mradi waweze kupata darasa kila kipindi ambacho tutakuwa tunatoa na kuzileta darasa kama hizo biidhnillahi taala. Kadhalika vile vile usiache kulike ili tuone wangapi ambao kwamba wanapenda na kufuatilia darasa zetu hizi biidhnillahi taala. Kwa leo tuishi hapa inshallah, tukutane katika kipindi kijacho na tukutane katika darasa lijalo biidhnillahi taala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.